Bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine na wasaa mwingine ambao unapata fursa ya kuweza kuzijua zile kubwa za kimichezo. Hii ni Sports Kitaa ambapo ndani ya wakati huu unapata kujua habari nzima ya games zinazoenda kuchezwa usiku wa leo. Game ni nyingi, lakini tunazungumzia nyumbani. Mcheza kwao hutunzwa na mwamba ngoma huwa anavutia upande wake. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tupo na wadau ambao wanazungumziaga mitanange mara kwa mara, lakini siku ya leo tupo na yule mwamba ambaye umezoea kumuona kwenye chaneli hii, lakini tupo na mwingine mpya na sio mwingine bali atajitambulisha hapa na kuweza kujua kwamba ni nani. All in all, tuanze na yule mgeni kwa sababu mwisho wa siku mgeni njoo mwenyeji ashibe. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh tu.
Bwana, jina nani?
Naitwa Francis aka The Frada.
Bwana Francis, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Ndio.
Sawa, tuachie hapo kwanza. Naam, huyo ni Francis ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini bingwa wa mabingwa hapa tuliokuwa naye bila shaka unamfahamu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni mzoefu kwenye hii channel na wengi wanakujua, lakini yote katika yote tuambie jina lako ni nani vile?
Kikuji Chuma au mwenye Simba yake.
Bwana, huku ni Simba ni Yanga. Mjomba, mambo vipi? Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Januari.
Januari Makamba au? Naam, namna hiyo tunapiga story hapa na wadau, na tuanze na yule mhusika kwa sababu mwisho wa siku anasema Wasambaa anasema bwana mwena ndio jimungu ike. Sasa tunaanza na yule wa Simba, tuambie kwamba nini ambacho kinaenda kutokea leo pale Morocco, ambapo ni mechi ambayo inaenda kuchezwa majira ya saa 7 za usiku. Yaani ni mechi inachezwa katika majira mawili tofauti. Hapa nyumbani itakuwa ni muda ambao ni saa 7 usiku, kule itakuwa ni saa 4. Mechi inachezwa katika miezi miwili tofauti kwa wakati mmoja. Kikuji, kama shabiki wa Simba, kwako imekaaje?
Kwanza hii mechi haichezwi saa 7 usiku.
Ni saa ngapi?
Tuheshimu Morocco, wale kule kwa ni saa 4. Kwa hiyo huku tunahesabu si saa 7 usiku kwa ajili ya masaa ya huku kwetu Tanzania. Kwa hiyo mechi inahesabika inachezwa saa 4.
Ni mechi ambayo itachezwa huku nyumbani itakuwa ni saa 7, ni tarehe 1 mwezi wa 4, lakini kule itakuwa ni saa 4 ambayo ni tarehe 31 ya mwezi wa 3. Hii unaipokeaje?
Ni sawa tu kwa sababu tumeona hata wenzetu wa Amerika sasa hivi wengine washahesabu ni tarehe nyingine na siku ni tarehe nyingine. Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia, kwa kule Morocco ni saa 4, huku tunahesabu saa 7 kutokana na majira yetu ya huku.
Sawa, wewe umekwisha kufuzu tayari hatua ya robo finali, unakwenda kukamilisha ratiba. Je, unahitaji matokeo ama unahitaji kwenda kutimiza ratiba?
Kwenye mpira, kanuni ya mpira wanasema haijaisha mpaka ishe. Kwa hiyo Raja pia wamefuzu, Simba wamefuzu, ila mechi inayoenda kuchezwa leo tunasema ni mechi ya kukamilisha, pia ni mechi ya kujipima kwamba mtu robo finali makundi ushapita, lakini robo finali unaenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo mechi hii hapa mimi siwezi nikaidharau, japo ni mechi ambayo haibadilishi chochote kwenye msimamo wa kundi. Kwa hiyo Simba kama timu yangu mimi najua pale tunaenda kucheza kujipima kama robo finali tunachezaje, japo najua tukifungwa na Raja tutaitwa wadhaifu, pia tukiwafunga Raja tutaambiwa tumecheza na Raja dhaifu ambayo imefuzu. Kwa hiyo kwenye hayo ya ushabiki mimi sina neno nayo, lakini kikubwa ni kwamba mechi ile tunaenda kupambana kuonyesha robo finali tunaenda kuichezaje, kwa sababu tunataka kwenda nusu.
Sawa, tunaona kwamba Raja ana kikosi cha zaidi ya bilioni 38.9 huku ukiwa na kikosi cha bilioni 5.6. Hivi gepu la uwekezaji linaathiri vipi ama linakupa picha gani katika timu yako?
Haiathiri kwa sababu Raja wenye kikosi cha bilioni hizo tuko nao kwenye mashindano haya. Ungekuta labda kama pesa yao ni na thamani kubwa sana, ungekuwa na wenzao ambao wana level ya hela zao hizo hapo. Nakumbuka kwenye mashindano ya kombe la Carabao nani Ulaya kule Uingereza, Manchester United walishawahi kutolewa na timu ndogo inaitwa Wycombe, timu ambayo nahisi mshahara kipindi kile wa Wayne Rooney anaweza kalipa kikosi kizima. Kwa hiyo mi kuna muda thamani ya kitu haifanyi kuona kingine hakina thamani, kwa sababu naamini hata sasa hivi hapa nguo nimeivaa mimi hapa, kuna mwingine anaweza kaiuziwa shilingi 150,000, mimi nimenunua shilingi 35,000. Kwa hiyo wewe unauziwa kitu kutokana na hadhi yako wewe. Kwa hiyo kikosi cha Raja hadhi yao na hela ndo inawaruhusu kuwa na kikosi kile, lakini Simba kikosi alichonacho ni hadhi yake, lakini uwanjani wanacheza miguu miwili na wale miguu miwili. Kwa hiyo kwenye hilo mimi siliamini sana.
Naam, asante sana Kikuji kwa kuzungumza kwa weledi mkubwa juu ya kile ambacho unakitazama katika vikosi hivi viwili, bilioni 38 kwa bilioni 5. Na yote katika yote, Shabalala anatumikia ni adhabu ya kadi mbili za njano. Ukosefu wa Shabalala kwenye kikosi cha Simba leo unaweza kuiathiri vipi timu ya Simba?
Kwa kuwa timu imesajili wachezaji wengi, kikosi kimesafiri na wachezaji 25, na ndio maana hivyo ungekuta labda kwenye timu inasajili wachezaji labda 15 tu, kwamba 11 wa kuanza na sabu wanne, lakini tumeona timu inakuwa na vikosi zaidi ya watu 25 mpaka 27. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Tshabalala ni pengo kwa eneo lake kutokana na uzoefu wake, lakini kwa kuwa kuna mibadala yake, mimi siamini kama inaweza ikawa shida sana, kwa sababu shida inakuja wapi? Tshabalala labda ameanza kikosi cha kwanza afu akapata kadi nyekundu, timu inacheza pungufu, lakini kumbe hayupo kabisa. Ni kwamba mwalimu anakuja na mtu mwingine ambaye anaweza akafunika vizuri ile sehemu ambayo anacheza Tshabalala.
Alright bwana, huyo ni Kikuji ambaye mara kwa mara umekuwa ukimuona akifanya mazuri kabisa katika uchambuzi wa soka kutoka hapa town, na hii ni Sports Kitaa. Tunaingia hapa tunamuona shabiki wa Yanga bwana France. France, mambo vipi bwana?
Bwana fresh.
Bwana, umemsikia mtani anavyozungumza?
Sawa tu.
Sawa kivipi? Wewe unapokeaje?
Of course amezungumza issue za mpira zaidi na amepokea vizuri kwa sababu ni maoni yake kwa vile jinsi alivyoiona. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, tunaona kwamba Simba amekwisha kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa, lakini pia na wewe Yanga umekwisha kufuzu hatua ya robo finali kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Je, unapokeaje mtanange ambao unaenda kucheza dhidi ya TP Mazembe pale Kongo, Lubumbashi?
Of course ni mchezo muhimu kwa sababu unapoongoza kundi ndipo unapoweza kuipata timu ambayo kidogo kwenye group, kwenye kundi lingine inaonekana kuwa dhaifu. Ingawa sio point yenye nguvu sana, lakini kwa sababu Yanga sasa hivi anaongoza kundi kwa tofauti wa magoli. Kwa hiyo kimsingi mechi ya kesho kutwa Jumapili itamhitaji apate ushindi, tena sio ushindi tu ila ushindi wa magoli angalau hata difference mbili, kwa sababu yule mwenzake kule akimzidi ushindi wake huku tafsiri yake atakuwa yuko juu. Kwa hiyo ni kwake bado ushindani upo kwenye mechi yake hiyo ya kesho kutwa, tofauti na Simba katika hii mechi ambayo anaenda kuicheza siku ya leo.
Ah, sawa. Huyo ni France anatuambia hivyo, lakini France, uwekezaji wa Simba na uwekezaji wa Raja Casablanca ni vitu viwili tofauti vyenye tofauti wa mbali kabisa, ni kama umbali wa kutoka hapa kwenda labda Korogwe ama Segera. Hii umepokeaje?
Iko hivyo katika mpira. Kuna vilabu vyenye nguvu kwenye uwekezaji na ni kwa sababu pia wenyewe wameweka fursa na miundombinu nzuri katika uwekezaji, lakini kuna point alizungumza hapo kwamba haijalishi kikosi, lakini asilimia kubwa timu ambayo inakuwa ina uwekezaji mkubwa lazima iwe na timu bora, na mara zote yenyewe huwa inatunukiwaga vizuri. Lakini haijalishi kwamba haitopoteza, hapana. Inaweza kapoteza lakini ni kwa mara chache, kwa sababu hata hiyo timu yenyewe yenye kikosi kidogo, yenye vikosi ambavyo ni cha hela ya chini, ukisema uende ukachukua wachezaji ambao ni wazuri, unaweza kushangaa umechukua wachezaji ambao ni wawili au watatu. Tofauti na kwake yeye, ile timu pale ikisema sasa hivi iuze wachezaji, hamna mchezaji ambaye ataachwa. Wachezaji wote ni wazuri na wana gharama. Kwa hiyo kimsingi kwamba ni timu ambayo iko bora na ndio maana unaona iko hivyo.
Alright bwana, ni France huyu ambaye ni shabiki wa Yanga anazungumza hivyo, lakini France, Simba akashinda alafu ukapoteza, utapokeaje matokeo hayo?
Tunarudi kwenye malengo ya timu ilikuwa ni nini? Kuvuka group stage. Basi kwa hiyo mimi nimefanikiwa na yeye kafanikiwa. Kwa hiyo inakuwa ni 1 is equal to 1. Kwa hiyo hata kama nika lose lakini mimi nimeshavuka, lakini na wewe umevuka ukiwa katika nafasi ya pili na mimi pia nimevuka nikiwa katika nafasi ya pili.
Alright bwana, tunamaliza nao hivi. Tuanze na huyu jamaa wa Simba, tumalize naye. Kikuji, kwa sekunde kadhaa, maliza na mtazamaji.
Mimi nawaambia watazamaji mechi inachezwa. Binafsi mimi lazima niangalie kwa sababu tunasema haijaisha mpaka iishe, kwa sababu tumeanza wote hatua ya makundi, tumalize wote hatua ya makundi. Haiwezekani wachezaji wanapambana uwanjani, mimi niseme ni saa 7 usiku nalala. Sitaweza, mimi nitakesha nitaangalia mpira.
Alright bwana, Kikuji atakesha na kuweza kuhakikisha kwamba anaangalia mtanange mpaka mwisho. France, kwako.
Na mimi pia hivyo hivyo nitakesha kuanza kuangalia mechi kwa sababu ni timu ambayo imetoka katika nchi yangu na nipo pamoja kusupport nchi yangu. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu wa mpira na napenda mpira, nitaanza kuangalia zile game za jioni mpaka hiyo game ya saa 7 pia nitaiangalia.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana mtazamaji ambaye tumekaa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini nyuma ya kamera yupo Reward Pops, mtoto wa Mjema kutoka hapa Lushoto Town, na hii ni Sports Kitaa. Nikwambie tu kwamba yote katika yote tumekutana na Kikuji na France na wote wamezungumzia game ambayo inachezwa majira ya saa 7 za usiku katika saa za Afrika Mashariki, lakini pia ni majira ya saa 4 kwa kule Morocco. Yote katika yote nikwambie tubaki hapo, usahau ku like, comment, share na kusubscribe kwenye channel hii. Kila laheri.